Yeah, Bishop Mairura Okemwa, Bishop Mairura Okemwa. Asante sana Bishop Mairura Okemwa. Omogaka omogusii Bishop. Omogaka Nyachae anchete buna ebesa. Kwa kutoa msimamo yako kabisa. Unajua mtu akikufanyia kitu kidogo, kumbuka hiyo kitu kidogo. Hata Rigathi Gachagua akumbuke kitu kidogo. Rais alimupea chance akaacha Kindiki. Rais akapea Machogu kazi kama CS akashindwa. Baada yeye kushindwa uchaguzi ya ugavana. Baada Mama Kawira Mwangaza kuangusha Mithika Linturi akampea kazi. Ila kitu mtu amekufanyia kidogo, shukuru na unasema thank you. Unaona Bishop Mairura anakumbuka yale mazuri Ruto alimfanyia kitambo, akamnunulia viti ya kanisa. Kanisa ya Bwana haikukuwa na viti, akampea 100,000. Anamkumbuka na anajua yale mazuri mtu amekufanyia kidogo, unashukuru. Msimamo yako Bishop Mairura Okemwa kuwa the two term President Ruto ataingia. Mungu amekuonekania na ameona Ruto ni mwana wa Mungu. Hakuna makosa Ruto amefanyia wa Kenya, hakuna hata moja. Ukihesabu makosa yake hakuna, ni chuki na ni kiti watu wanataka. Hao watu hawana kazi, wanajitafutia kazi. Ni wetu, lakini hawana kazi, wanajitafutia kazi. Msemo kweli, kazi mo baby, kazi mo hizi kazi, tuongee ukweli. Nikitoka hapo kwetu Kisii, siasa watu hutafautiana na baadaye watu hufanya kazi pamoja. Saa hii ODM inafanya kazi na serikali kupitia kwa Papa, hiyo nitaongelea baadaye. Kwetu Kisii nikiangalia vizuri, Gavana Simba Arati atakuja fanya kazi na Osoro sababu ya muungano yetu ya UDA na ODM, na Simba atarudi, Osoro atarudi. Rafiki yangu tumependana juzi juzi na ni mtu mzuri Onyonka, good speaker, achakalkulate vizuri. Sisi Kisii tuko na nyumba sita: Ababasi, Abagetutu, Abamachoge, Abagirango, Abanyaribari na Abanchari. Nyumba sita, 9 constituencies. Abagetutu wamepata nafasi yao ya 2 terms kama ugavana kupitia kwa mzee Napenda Ongwae. Hii kiti imerudi kwa Omobasi. Omobasi na ndio Simba. So ni ngumu sana na Abagetutu wamepata back to back ugavana, useneta. Ni ngumu sana tena jamii ya Omogusii kurudisha kiti Bogetutu ambao wamepata 2 terms ya ugavana. Ni ngumu. Onyonka hapo Richard au uchakalkulate vizuri, umepeana nafasi yako kwa Magara, umeuza. Sababu ukiangalia, mimi nikiangalia kama mzee vile nimeona siasa iko, hata iwe Matiang'i aisikue Matiang'i, anything can happen, Matiang'i arudi kwa serikali. Ile kitu mimi nikiangalia siasa ya Kisii, kura ya Simba Arati, Bobasi tuko wengi, tuko karibu, tunatakiwa kuwawa mara mbili. Tuko na 120 registered voters saa hii, wote watapigia Simba Arati. Bomachoge penye Simba mama yake ametoka, Bomachoge Chache na Bomachoge Borabu, wote watapigia Simba, wanapenda Simba kama pesa hiyo yote. Nyaribari penye Tubiti anatoka, Tubiti governor, na hapa Nyaribari hata sio hivyo, wanapenda Simba Arati, watampea kura mingi yote. South Mugirango Simba atapata kura yake. Bonchari yako nayo, hata Bogetutu wako nayo. So kwa Onyonka hapa amefelia. Onyonka atakaa nje kwa baridi bila kuwa na kazi. Hiyo ndio nimeona kabisa. Ameanguka hapa. Amepatia nafasi Magara. Magara ako na chances ya Uwanga anashindwa kura kidogo na yeye ana miscalculate vibaya.
Afanye calculation yake vizuri. Na saa hii amekimbilia sababu ya Matiang'i, na Matiang'i hakuna pahali anatoboa. Ni ngumu. So kwa siasa ya Kisii, Simba atarudi kabisa. Two term. Ni vile Ruto anarudi two term. Nimeona hata yule gavana wa Machakos Wavinya Ndeti anasema yeye anataka two term. Wewe unataka two term ya rais, wewe unataka apate one term. Wewe upate two term, rais asipate two term. Na watu wa Machakos sitaki kuongelea mama atoshi vile, sitaki kuongea, ni nyinyi mlimweka. Hiyo ni ukweli ya mambo. Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Kwa hivyo hii siasa ingine hapa mnaambiwa one term, two term ni uporocho. The president is here to stay, na anawaambia mbele ya Mungu, na atapata kura mingi, mtashangaa kwani hapa kwa ground tulikuwa tunadanganywa ati kwa social media. Hapana, kwa ground watu wanaona afadhali Ruto kuliko Gachagua kwa mashares, afadhali Ruto kuliko dikteta Idi Amin Dada, na ndio huyu Matiang'i. Matiang'i ni dikteta mwenye aliweka na Uhuru, waliweka watu Liwayara sana, wakaua watu including Baby Beno. Kesi iko, anafaa itu testify atuambie vile ilikuwa na ile baby mtoto Baby Moraa. Kwa hivyo ni afadhali kuliko Stephen Kalonzo Musyoka. Ruto ako by far. Ruto ni profesa wa siasa na anajua, amewapimia tu Wakikuyu wengi, yaani Wakikuyu wengi for the first time mtu watapigia Ruto vizuri kura hata kama Gachagua ako ndani. Wengi hawapendi Gachagua. Gachagua ameanza kuonekana ukora yake mingi. Wakikuyu moja kwa moja wanaanza kumjua, kumbe huyu mtu ako hivi, huyu mtu ako hivi. Tukifika uchaguzi yake itakuwa imeisha. Tukae kwa hii serikali, tukimaliza mwanaume Profesa AKK, Profesa AKK, Profesa AKK, yaani Profesa Abraham Kithure Kindiki ndiye atakuwa the 60, na nimeelezea vile atapata kura yake. Wakikuyu wote watasupport Kindiki. Wameru wote ni Kindiki, Waembu wote ni Kindiki, Tharaka Nithi ni Wameru ni sawa. Wakamba watapigia Kindiki sababu ni majirani na wanampenda. Rift Valley yote hata Masai, Kindiki anapendwa na kila mtu. Rift Valley yote akichukua PS Omolo kama running mate, sio sisi hatutaki mtu anaongea base ati tunakula base. Wasomi Profesa AKK na PS Omolo daktari watuongoze. Hiyo uchaguzi imekuwa imeisha. Waluhya wataingia ndani. North Eastern wanapenda Kindiki kama pesa na Coast. So the 60 president, mtu asikuje kusema the 60 president kujiita hapa, hapana. The 60 president ni Profesa AKK, yaani Abraham Kithure Kindiki. Wengine hapa ni bure. Najua wanasema Matiang'i hatoshi, Matiang'i ni dikteta, Idi Amin Dada. Gachagua hawezi simama kiti, sheria katiba iko wazi, alikuwa impeached. Kalonzo hatoshi. Hakuna mtu wa kutoa Ruto. Na Ruto sasa hivi wameshikana na baba. Na baba anakumbuka yale mazuri Ruto alimfanyia 2007, akamletea kura yote. Hii ODM iko na wenyewe. Waanzilishi wa ODM, Musalia Mudavadi, Papa Mwenda zake Joseph Onyaga, Najib Balala na Ruto mwenyewe. Ruto akiwa deputy party leader ya ODM. Sifuna kanyaga pole pole, ODM iko na wenyewe. Kama unataka toka kwenda na huko. Fukuza huyu kijana aende, hata Boni Khalwale afukuzwe. Nimemwona juzi akikaa nakaa ni kama mwanamke ambaye amenyimwa mlicha. Anakaa hataki kuangalia Barasa. Barasa ni mwanaume. Barasa anachapa kazi, mpole, mnyenyekevu, mtulivu. Wewe hapa ni kiherehere. Siasa yako ni ya mabibi zako. Hautoshi kuwa gavana ya Kakamega. Nimeendorse Barasa. Hata rais amesema Barasa anatosha. Barasa anatosha, ukimwangalia ni mwanaume. Sio mtu ya kupayuka mee mee mingi kama Boni Khalwale. Na Boni Khalwale anafaa tumung'oe. Ati chief whip Senate atolewe. Aende na huko tumwambie tekiomaga. Ndio hiyo kusema kweli, Cosmo baby, Cosmo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy, mbunge mtarajiwa eneo ya Embakasi 2027. Asubuhi na mapema. President akiwa ni Bele Samoei Ruto, deputy yake the 60 president Profesa AKK, Profesa AKK, yani Abraham Kithure Kindiki. Aye Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.